Okay, mambo vipi Mtanzania? Jina langu naitwa Shedy Classic. Leo tena tupo darasani katika hali ya kujifunza na kuweza kuelewa vitu vingi zaidi. Leo nakupa kitu kidogo kabisa ambacho leo nahitaji wewe upate kujifunza na upate kukielewa vizuri. Na chenyewe ni matumizi ya plugin tofauti tofauti, ili uweze kutambua plugin tofauti tofauti zinatumikaje, ili isiweze kukusumbua kwenye ufahamu wako, ukaanza kugaini mambo mengi, ukaanza kuweka akilini plugin nyingi kichwani, hali ya kuwa unaweza ukadisturb, ukafanya akili yako ikacomplicate sana, ukafanya akili yako ikashindwa kucontrol hizo plugin kwa standard na kiwango ambacho kinatakiwa. Kitu cha kwanza tu ambacho mimi nataka nikwambie ni kwamba plugin nyingi zipo, lakini utendaji wake wa kazi ni mmoja. Kwa hiyo tuna plugin zilizogawanyika katika makundi manne, na ndani ya hayo makundi manne basi ndo kumeenea plugin tofauti tofauti. Mfano mdogo ni kwamba kuna equalization, kuna compression, okay, kuna infection na vitu vinginevyo, na vyote nitajitahidi kuvielezea kwa weredi sana ili uweze kunielewa vizuri zaidi. Leo nitaelezea nafikiri nitaelezea kwa makundi kama alivyokuwa makundi manne. Nitaanza na equalization. Okay? Nitaanza na equalization. Leo ndo kitu ambacho nitakielezea, ili kwa namna moja au nyingine ukishaifahamu hii equalization, inaweza ikakusaidia kujua aina kadhaa za plugin ambazo zipo ndani ya hiyo equalization, zipo ngapi na zinatendaje kazi, na hata wingi wake usikubabaishe, yani usibabaike na wingi wa plugin. Okay, kwamba ma plugin ni mengi sana ukababaika kuyatumia, amna, yote yanatumika kwa pamoja. Kwa kuwa leo tupo kwenye EQ, tuwe pamoja. Kwa sababu nipo kwenye EQ, hizi compressor zote nitaziswitch on ziwe on. Okay, ili ziweze kutupa kidogo usikivu mzuri, lakini equalizer sitazi switch. Okay.
Hautikisiki
Nafikiri mpaka hapo unaweza nikaeleweka. Okay, nitaenda moja kwa moja mpaka kwenye group langu. Group ni hili hapa na nimeweka equalizer hii hapa. Nimetumia equalizer kutoka kwenye FabFilter Pro EQ3, yani FabFilter Pro Equalizer namba 3. Okay? Ndo hii FabFilter ambao ni equalizer ambao mimi nimeitumia hapa kwa ajili ya kufanya vocal yangu iwe smooth, lakini nitaizima hii equalizer ili tusikize vocal ikiwa high sound equalizer.
kamwe. Hey, yeah. Jina lake ni Mwamba Imara.
Nafikiri tunaona kuna drums nyingi hapo zinasikika, lakini baada ya kuwasha equalizer hizo drums zote zitaondoka, vocal itasikika smooth.
Hautikisiki kamwe. Hey, yeah. Jina lake ni Mwamba Imara.
Okay? Kama nilivyoelezea pale awali katika tutorial zilizopita kwamba huu ni wimbo ambao uko tayari. Kwa hiyo siwezi kuuachia wote nikauplay mpaka mwisho. Nitauachia tu kipengele kidogo hicho kitakachotosha kufanyia mixing na kuweza kujifundishia. Nitazima equalizer yangu ya filter, nitafungua equalizer nyingine ili tuende sawa na tuelewane kwamba equalizer zote ni sawa. Okay? Tutakuja kwenye EQ. Hii EQ ni kifupi cha equalizer, kwa hiyo pia isikubabaishe kwamba mbona wameweka tu hapo EQ itakuwaje, ndo nini, vitu kama hivyo. Ukweli ni kwamba EQ ni kifupi cha equalizer, wao wamefupisha tu wakaweka EQ. Kwa hiyo isikubabaishe hiyo. Kama unavyoona plug nyingi ziko hapa za EQ. Kama unavyoona kuna EQ nyingi sana hizi. Hizi ni zote ni EQ, hizi zote ni equalizer hizi tunazopata kuziona hapa. Lakini matumizi ndo zinatofautiana. Kwa hiyo isikubabaishe kwamba labda nimefungua EQ10. Okay. Nimefungua EQ10 kwamba kuna utofauti kati ya EQ10 labda na labda tuchukulie na Studio Equalizer, okay? Utofauti hakuna kati ya hizi plug mbili, utofauti hakuna. Tena kuna vitu fulani ambavyo wao hapa wameweka kurahisisha, okay? Wameweka hapa kurahisisha. Mfano nataka kutoa drum, kwa hiyo nitashusha drum, nita play vocal, utaona tu.
Hautikisiki kamwe.
Okay, drum inakuwa inaondoka. Sasa nikashusha zaidi kwa vile ambavyo napendelea, lakini hapa sitaki paweze hii mid isifunguke sana. Ifunga kidogo kama hivyo, kama tulivyofunga kule kwenye filter.
Hey, yeah. Jina lake ni Mwamba Imara.
Okay, nataka kufunga kabisa hii drum hii. Nataka kuifunga kabisa hii drum.
Hautikisiki kamwe. Hey.
Okay. Kama ulivyoona kule kwenye filter, bila shaka nikiifungua nao filter tukaiweka hapo, kimuonekano utaona kuna kufanana hizi namna ambavyo zimecheza hizi wave zetu hapa. Okay. Tunaona pointer yetu ya huku ilishuka, pointer ya kati tukaishusha kidogo hapa kwenye filter tuliishusha kidogo hapa kama hivyo. Okay. Tatoka hapo kwenye Studio Equalizer, nitakwenda moja kwa moja mpaka kwenye Equalizer 10. Hii hapa EQ10 hii hapa. EQ10, ili tuwe tumefanya kitu kama tulivyofanya kule, basi tunatakiwa tushushe hii, tunatakiwa tushushe hii na hii kidogo. Okay? Baada ya hapo tutakuja tutashusha hii. Okay? Na hii. Tutakuwa tayari tumecheza kama tulivyocheza kule. Sijui kama tumeelewana. Yaani tutakuwa tumecheza kama tulivyocheza hapa. Kama tulivyopanga hapa ndivyo ambavyo tunakuwa tumepanga na hapo. Kwa hiyo ndo utofauti kati ya Equalizer 10 na filter. Hakuna utofauti kwenye utendaji wa kazi, zote zina equalize vile vile na kila kitu kinafanya vile vile, ila ni kuangalia wewe mtumiaji una gain au una uzoefu zaidi na ipi kuitumia, na unaweza ukarahisisha kazi yako ukiwa unatumia plug gani. Hicho ndo kitu muhimu zaidi ambacho wewe unatakiwa kufanya, na pia sikushauri sana kukalili. Okay, baada ya hapo tumetoa EQ10, tutaweka EQ30. Okay. Okay, tutaleta EQ30 kama unavyopata kuona. Kwa hiyo hii nao pia ili tuweze kuwa tumegeni kama kule, basi tutashusha hii mpaka usawa huo hapo. Yes, mpaka usawa huo. Yaani utahesabu hapo 1 2 3 4 5 6. Ya saba hii ndo main kabisa. Kwa hiyo utakuwa umezishusha kama hivyo. Alafu pia utahesabu hapa kutoka hapa kwenye hilo center. Okay? Utaanza hii 1 2 3 4 5 6. Hii hapa utashusha hii. Okay, na hii utashusha kidogo, na hii utashusha kama ambavyo tulishusha kule kuitafuta midi, kuizuia ile midi. Tumeshusha kama hivyo. Tutahesabu tena hapa 1 2, okay, 6. Nafikiri tuliishia hapo ile ya 6. Kwa hiyo tutahesabu hizi sita, tumezitoa ngapi? 1 2 3 4 5 6. Hapa ni mwisho. Hii ya saba kama unavyopata kuona tayari maana yake ni tunaenda kwenye high. Kwa hiyo tutahesabu kutoka hapa 1 2 3 4 5 6. Tutashusha hizi. Okay? Tunakuwa tayari tumeshafikia lile lengo ambalo kule kwenye filter tulifanya. Yaani ule mchezo ambao tulifanya kwenye filter huu hapa. Huu mchezo ambao tumefanya kwenye filter na hapo tumefanya. Utofauti ni muonekano wa namna ambavyo plug inaonekana. Lakini nisiishie hapo tu, niweke pembeni hii EQ10. Okay, niweke hii pembeni EQ30, alafu tutafute EQ nyingine kutoka kwenye Waves. Tutafute EQ10 ya kwenye Waves hii hapa. Okay. Hii EQ10 tunashusha tu hii hapa ya kwanza. Okay? Tunaishusha kama hivyo. Tunakuja na ya pili tunaishusha kidogo. Okay? Baada ya kushusha kidogo tunaruka hizi pointer mbili. Tukiruka pointer mbili ya tatu tunaishusha kidogo, ya nne tunaishusha. Okay? Tunaruka mbili na hii tunakuja tunashusha. Okay? Sio kama tumeelewana? Tayari tunakuwa tumecheza ule mchezo ambao tumeucheza kwenye hii EQ nyingine, na hii tunakuwa tumecheza mchezo ule ule. Bila shaka ni vitu ambavyo vinaonekana hapo wazi, vinaonekana dhahiri. Lakini sio hapo tu, tunaweza tukaja tukacheza pia na hiyo hata kwenye EQ inayotoka kwenye iZotope. Okay?
Tunaweza tukacheza huo mchezo mpaka kwenye EQ moja equalizer ambayo inatoka kwenye iZotope. Hii hapa ni kitu muhimu sana. Equalizer inatoka kwenye iZotope ni hii hapa. Nao pia ni mchezo ni ule ule tu. Tunavunja raw, okay. Tunakuja tunavunja hii mids kidogo, tunakuja tunavunja na hii highs hapo kidogo. Tayari ni zile zile equalizer kama ilivyokuwa ile equalizer nyingine. Utendaji wako wa kazi ni kufahamu labda sauti fulani, labda hizi frequencies zinapita wapi. Okay, frequency ambayo unataka nizuie inaniletea drums, inaniletea kelo, inapita wapi? Okay, hicho ndo kitu muhimu zaidi ambacho tu unatakiwa kufahamu ni kwamba sasa hivi drums nataka kuidhibiti inatoka wapi, iko wapi, na idhibiti vipi, hivyo vitu kama hivyo yani. Okay? Vitu kama hivyo tu muhimu zaidi ambapo wewe unatakiwa kufahamu kwamba sasa hivi hii inataka kudhibiti labda high iwe ndogo, au unataka kudhibiti labda low iwe je, nataka kudhibiti. Okay, hivyo ndo vitu muhimu ambavyo wewe unatakiwa kufahamu. Na ni kwa nini unaweza ukafahamu ni kama nilivyoelezea pale mwanzo kabisa kwenye zile tutorials zilizopita, ni kwamba sauti zinasafiri katika mfumo wa frequency. Na frequency ni kitu cha namna gani? Ngoja nitumie EQ nyepesi ambayo inaweza ikakuelewesha kwa urahisi zaidi. Tunaona kuna mipaka ya rangi hapa zilizochorwa fulani na zikatenganishwa. Maana yake ni kwamba humu ndimo frequency zetu zinapopita. Na nisitumie lugha ya kitaalamu zaidi ili ikaweze kukupa shida wewe kunielewa zaidi. Nitumie lugha ya kawaida kabisa ambayo itakuwa rahisi wewe kunielewa zaidi. Ni kwamba hivi, tunapozungumzia raw ni hii. Tunapozungumzia low cut ni hii. Na hii ni low cut ni kitu cha namna gani? Ni ile sauti drum, ni ile sauti kelo kwenye masikio ya msikilizaji. Kelo kivipi? Ina muungulumo mwingi, yani ni ile sauti ambayo ina nyingi, maanake hiyo ni low cut. Alafu mid pia ni hii. Okay? Hii inasafirisha sauti ile tunaweza kusema sauti fulani ambayo ina, kwa vitendea kazi tunavyovitumia tumia mtaani tunazijua horn speaker, tunazifahamu horn speaker. Horn speaker ni sauti, ni speaker fulani ambayo huwaga inatoa sana hii sauti, huwa inasafirisha sana hii sauti. Na hii ni sauti ambayo kiuhalisia inaweza kufika mbali sana ukijaza kwa mfano ukaipa usikivu fulani, basi upo uwezekaniko mtu anaweza akasikia sauti ya mwimbaji kwa umakini hata kama yuko mbali, nyimbo inaimba mbali sehemu nyingine. Baada ya hapo tutakuja kwenye hii. Hii ni sehemu ya pili ya hii mids yetu, yani hii sauti yetu hii ambayo tulikuwa tunacheza nayo hapa. Hii ni sehemu ya pili yake, ambayo hii mid kwa nini imegawanyika katika makundi mawili? Imegawanyika katika makundi mawili kwa sababu imegawanyika katika njia mbili tu, kwa sababu yenyewe ndo kipaumbele cha wimbo, kichocheo cha wimbo. Baada ya hapo tunakuja kukuta high. High ni mchango fulani wa radha ya usikivu wa wimbo wa mwimbaji, ingawa zote zinaweza kuwa kero. Yani hizi frequency zote zinaweza kuwa kero kwa msikilizaji, zote zinaweza kuwa kero kwa msikilizaji. Kwa hiyo sasa, wakati unafanya mixing, hakikisha unasikiliza sauti ya mwimbaji, alafu unajaribu kuichambua kwamba kero inatoka wapi, inatoka kwenye low, inatoka kwenye high au inatoka kwenye mid. Jaribu kuchambua hapo na utapata tu majibu kwamba inatoka wapi kero. Kwa hiyo pale ambako inatoka kero unaenda kudili napo. Okay, yeah, unaenda kudili napo. Na ili uweze kufahamu kama bado sikio lako halijaweza kuwa na uchambuzi mzuri zaidi wa kusikiliza, pia hauwezi hata usipotumia hii Q10 au hii Studio Equalizer, unaweza ukatumia filter. Filter ina mchango fulani hivi na kamsaada fulani Katika utendaji wake wa kazi. Kwa maana kama hapa tunaona hii kitu kama headphone hapo. Nikiplay vocal yangu, okay, nikiplay vocal yangu wakati naimba, na uwezo wa kuizuia isisikike sehemu zote, isikike kwenye frequency hiyo tu, na nitagundua kama frequency hiyo ina kelo au haina kelo.
Yeah.
Nafikiri tujaribu kusikiliza.
Jina lake ni
Okay. Kwa kadri unavyo move utaona kuna mabadiliko fulani ambayo yanajitokeza. Kwa hii ni katika filter.
Mara.
Kwa filter yenyewe itakusaidia kujua frequency ipi ina drum au ina kela au inazingua. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kutoa ile kelo ya ile drum ambayo unaweza kuisikia. Tofauti na hizi plug zingine. Lakini pia kuna njia nyingine ya kutumia, mfano tutumie EQ10 tuweze kutambua frequency ipi ina kelo. EQ10 unaweza ukaitumia kwa mfumo huu hapa, mfano mdogo tutumie EQ10 ili tuweze kuelewa frequency ipi ina kelo na hii kelo tunaitoaje. Tuta play vocal yetu, tutaanza kupandisha hizi pointer moja baada ya nyingine. Okay. Niweke ni repeat sehemu ndogo sana ili iwe inajirudia hiyo sehemu kama hivi.
Hautikisiki kamwe.
Okay. Kama hivyo.
Hautikisiki kamwe.
Tutapandisha pointer ya kwanza hii hapa mpaka mwisho kabisa.
Hautikisiki kamwe.
Pointer hiyo inaonyesha iko sawa. Tutaenda pointer ya pili.
Hautikisiki kamwe.
Tutarudi pointer ya tatu.
Hautikisiki kamwe.
Tutaenda pointer ya nne.
Hautikisiki kamwe. Hautikisiki kamwe.
Tunaona hiyo ndo kidogo inaleta kelo, tunashusha.
Hautikisiki kamwe.
Ile kelo itaanza kuondoka.
Hautikisiki kamwe.
Baada hapo tunarudia.
Hautikisiki kamwe.
Na hiyo ni kelo, tunashusha kidogo.
Hautikisiki kamwe.
Kwa hiyo utakuwa unafanya,
Hautikisiki kamwe. Hautikisiki kamwe.
nafikiri kuanzia hapo hizo tatu tutazishusha hivi.
Hautikisiki kamwe. Hautikisiki kamwe. Hautikisiki kamwe. Hautikisiki kamwe. Hautikisiki.
Mfano mdogo unakuwa kama huo, tayari tunakuwa tumepata kitu fulani hivi, mabadiliko tunakuwa tunayaona. Kwa hiyo hizo ndo tofauti za plugin za equalizer. Na equalizer wewe usipagawe kwa kuona plugin nyingi sana ziko humo. Okay, yani usipagawe kabisa kuona plugin nyingi sana zipo humo, lakini kiuhalisia ni kwamba zote utendaji wa kazi ni mmoja. Hicho ndo kitu ambacho natamani nikwambie kwamba zote utendaji wake wa kazi ni mmoja. Kwa hiyo usipagawe, usichanganyikiwe na wingi wa plugin. Kama unavyoona equalizer tukiingia tunao mengi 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 sana, lakini utendaji wake wa kazi mmoja kama nilivyopata kuelezea. Awamu ijayo nitazungumzia plugin zinazoitwa compressor. Kwa hiyo tutorial inayofuata tutakutana na compressor na tutapata maelekezo kuhusiana na compressor na tutaijua vizuri compressor. Baada ya hapo tutahamia tena kipengele kingine, tutaenda kwenye maximizer, tutaenda kwenye limiter, tutaenda kwenye mpaka plug zote kabisa ambazo zipo kwenye mfumo wa Cubase. Baada ya hapo itakuwa imekusaidia kiasi kikubwa kuhakiki kwamba haumix kwa kubahatisha, yani haufanyi kitu kwa kubahatisha kwamba yani unafungua fungua tu plug bila mwelekeo wowote, unajikuta umefungua plug nyingi na hata utendaji wake wa kazi pia haufahamu. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuweza kufanya mixing moja kali nzuri ya kimataifa. Jina langu naitwa Shedy Classic. Leo tulikuwa na equalizer. Awamu nyingine tena tukutane katika kujua plug zinginezo nyingi na nyingi zaidi. Ulikuwa na mimi Shedy Classic. Ciao.